You allow God's power
Nawaambia hivi kwamba mtamani, mruhusu nguvu za Mungu kuongoza ikupitie.
go through you. There is another young lady.
Kuna dada mdogo ambaye alipakwa mafuta sana na Mungu.
She was so anointed by God. Praise God.
Amen.
When she died,
Alipokufa,
because she was a very powerful and impactful lady in the society.
kwa sababu alikuwa dada mwenye nguvu sana na kuacha alama katika jamii.
Amen and amen. They planned to have a day to remember her.
Amen. Walipanga kuwa na siku ya kumkumbuka.
When they took her photo, the moment anyone would look at it would receive the Holy Spirit.
Walipochukua chupa, kila wakati mtu angeiangalia angepokea Roho Mtakatifu.
Until they were all baptized by a photo.
Hadi wote walibatizwa na chupa
Picha my son.
na picha.
You will see it, receive, you speak in tongues. See it, you are ushered.
Ungeiona na uzungumze kwa ndimi.
See it. It become a baptism service and not a memorial service.
Ikafanyika ibada ya ubatizo, lakini sio makumbusho.
Receive that glory in your life.
Pokea utukufu wa maishani mwako.
Allowing His power to work through you. This is the best way to make Him glorified.
Hii ndio njia ya pekee kumfanya ajulikane.
I remember there are some simple notes I wrote some days ago concerning the Holy Spirit.
Nakumbuka mambo kidogo niliandika kuhusu Roho Mtakatifu.
I wrote around 4-5 pages.
Nikaandika page 5.
And I just typed it and released it in the form of just a simple booklet of 10 pages.
Nikaichapisha ikakuwa kitabu cha page 10.
Anybody who read it received the Holy Spirit there.
Yeyote aliyesoma alipokea Roho Mtakatifu hapo.
People would read it.
Watu wangesoma,
The power of God will come upon them.
nguvu za Mungu zinawajia.
I will only receive calls after that. Man of God, I read the book.
Ningepata tu simu baada ya hiyo. Nilisoma kitabu
When I was about to read on this,
na nilipokuwa karibu kusomea hii,
I heard somebody come upon me.
nikasikia mtu akinishukia,
And that power has transformed me completely.
na hizo nguvu zimenibadilisha kabisa.
Say, I'm entering that level.
Sema ninaingia hapo.
That one is not receiving the Holy Spirit, it is the Spirit flowing through.
Hiyo si kupokea Roho Mtakatifu, ni Roho Mungu kupitia kwako.
Hiyo shida yako nasema tu, Lord, for me, give me a very small anointing. Yangu tu ndio nihubiri. Mwambie nataka
Nyingi.
nataka nifanyike kisima, sikuwe mtu, nifanyike kisima.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why can't you be such an anointed businessman when people get sugar? You see, you'll be a businessman. That's why I'm saying that.
Kwa nini usifanyike mwanabiashara mpaka mafuta unapopeana sukari?
When you give people sugar, demons leave their houses.
Unapopeana sukari, mapepo zinaondoka kwa nyumba zao.
Unakuwa muuzaji wa nguo wakivaa wanaanza kuomba. Hallelujah. Or you become a huge chairman like the one I was, and the 95% of the boys in the whole school got saved.
Ama unafanyika chairman wa Christian Union na asilimia 95 wanaokoka.
Shake the whole school for Jesus.
Tingisha shule nzima kwa ajili ya Yesu.
Amen and amen.
Amen.
And when that happens, you are fulfilled in life.
Na inapofanyika umedhihiriki.
Umetosheka. Number two.
Umetosheka.
The second way to display the glory of God is walking in the practicality of the word of God.
Njia ya pili ni kutembea katika
Uhakika na udhihirisho wa neno la Mungu.
uhakika na udhihirisho wa nguvu za Mungu na wa neno la Mungu.
You walk in the practicality of the word.
Unatembea katika kutenda neno.
Praise God.
Amen.
You walk in the practicality of the word of God.
Unatembea katika kutenda neno la Mungu.
God's glory is revealed
Utukufu wa Mungu unadhihirika
when you show the practicality of God's word.
unapoonyesha zoezi la neno la Mungu ukiwa unafanya.
Unapoonyesha udhihirisho wa neno la Mungu likitimia. Now, if The glory of God will be revealed through you.
Ikiwa nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu utadhihirika kupitia wewe,
Make sure you fulfill God's word in your life.
hakikisha unatimiza neno la Mungu maishani mwako.
Amen.
Amen.
If the word of God says,
Ikiwa neno la Mungu linasema
those who trust upon the Lord
wale ambao wanamwamini Mungu
shall never be ashamed.
hawatawahi aibika.
Amen and amen.
Amen.
You stand with God to a level, your intention is to show the world
Unasimama na Mungu kiwango tu, lengo lako ni kuonyesha dunia ya kwamba wale wanaomtumainia Mungu hawatawahi aibika.
that those who trust upon the Lord cannot get ashamed. The Bible says, amen, those who trust, those who put their hope in the Lord,
Biblia inasema, amen, wawekao tumaini lao katika Bwana
they will go from strength to strength.
watatoka kwa nguvu hadi kwa nguvu.
You desire to walk in the practicality of that scripture.
Unatamani kutembea katika udhihirisho wa andiko hilo.
You decide to show that walking from glory to glory so that the world will really see
Unaamua kutembea kutoka kwa utukufu hadi utukufu ili kwamba dunia ione
the fulfillment of God's word in your life.
udhihirisho wa neno la Mungu maishani mwako.
Glory to the Father. If the Bible says,
Tukufu kwa Ikiwa Biblia inasema
put to death what is earthly in you,
huwa chochote cha kimwili ndani yako,
you make sure there is nothing earthly in you,
hakikisha hakuna chochote cha kidunia ndani yako, ili kwamba watu wanapokuona watakusoma kama neno la Mungu.
so that when people see you, they will read you like God's word. That's a very deep revelation.
Huo ni ufunuo wa ndani sana.
How many are getting that?
Wangapi unapata hiyo?
Thank you, Jesus. Walk in the practicality,
Tembea katika udhihirisho,
especially in expressing
haswa sana katika kuonyesha
your image
umbo lako katika Yesu Kristo baada ya wokovu.
in Christ Jesus after salvation. Amen and amen.
Amen.
You desire to show people,
Unatamani kuonyesha watu.
amen, amen, what it means to have authority over the devil.
Amen. Inavyomaanisha kuwa na nguvu juu ya shetani.
The Bible says we will trample on serpents and scorpions and nothing will hurt us.
Neno inasema tutakanyaga nyoka na hakuna kitu kitakachotuumiza.
You desire to see the practicality of that verse in your life.
Unatamani kuona udhihirisho wa hilo andiko maishani mwako.
The glory of God will be revealed.
Utukufu wa Mungu utadhihirishwa.
Number three, the third way to display the glory of God
Tatu, kuonyesha utukufu wa Mungu
is zeal, having zeal
ni kuwa na ari
to see him manifested in the world.
kuona ametukuka ulimwenguni.
Is having zeal
Ni kuwa na ari, msukumo,
to see him manifested in the world.
kuona amedhihirika katika dunia.
How? How? Right there, how?
Vipi?
By being restless
Kwa kutopumzika
until you see God glorified.
hadi uone Mungu ametukuka.
Having zeal to see him manifested. How? By being restless
Kwa kuwa na kutopumzika hadi amedhihirika.
until he is revealed. You have a desire.
Una tamaa,
Praise God. You have a desire to make the Lord known.
unatamani kumfanya Mungu ajulikane.
Amen and amen.
Amen.
And you feel restless until that happens.
Na unasikia hupumziki hadi hiyo imefanyika.
Praise Jesus. You desire to make him known.
Unatamani kumfanya ajulikane.
Can I say this?
Niseme hivi,
God is revealed by people who have zeal.
Mungu anadhihirishwa na watu ambao
Who have zeal for him.
wana ari kwake.
There is nothing godly you can accomplish without a special and a unique zeal.
Hakuna chochote cha kiungu unachoweza kupata bila ari.
Why can't somebody desire here to make sure Jesus is known?
Kwa nini mtu asitamani hapa kumfanya Yesu ajulikane kwa kweli?
You may not preach like I'm doing, but there are things you can do and they make it easier for the world to know God.
Huenda usihubiri ninavyofanya, lakini kuna vitu unaweza fanya na ufanye iwe rahisi kwa ulimwengu kumjua Mungu.
Amen and amen.
Amen.
How?
Vipi?
By becoming that image of Christ
Kwa kufanyika lile umbo kamili la Kristo katika yote uyafanyayo.
in all that you do. Habakkuk chapter 3 verse 2.
Habakuku 3
3, 3, 2.
mlango wa pili, mlango wa 3 mstari
Go. Habakkuk chapter 3 verse 2. Habakkuk. Amen. Habakkuk chapter 3 verse 2.
Habakuku mlango wa 3 mstari wa 2.
Can we read it for us? What does the Bible say?
Habakkuk 3 verse 2, Bible says,
Read, listen to this very carefully.
Lord, I have heard of your fame. I stand in awe of your deeds.
Yes.
O Lord, renew them in our day, and in our time make them known. In wrath remember mercy.
Repeat it once again. Yes.
Lord, I have heard of your fame.
Bwana, nimesikia kujulikana kwako,
I stand in awe of your deeds.
nasimama nikiogopa siku zako.
O Lord, renew them in our day.
Mungu wangu, zidhihirishe katika siku zetu,
In our time make them known.
katika siku zetu yafanye yajulikane.
In wrath remember mercy.
Katika hasira kumbuka huruma.
Thank you. Who is this praying here? What is he saying? I have heard
Anasema nini? Nimesikia
you are fame.
kujulikana kwako, nimesikia
I have heard how you can shake the earth with your greatness.
unavyoweza kutingisha ulimwengu na ukuu wako.
Lord, I have heard what you did in the days of Moses.
Bwana, nimesikia yale uliyoyafanya katika siku za Musa.
Lord, I stand before you, respecting you and requesting you to revise what you did.
Bwana, nimesimama mbele zako kukuheshimu na kukuhitaji urudie yale uliyoyafanya.
Lord, revise.
Bwana, rudia.
Why can't we have people require God to revise what he did in the days of apostles?
Kwa nini hatusikii watu wanaoitisha Mungu arudie aliyoyafanya siku zilizopita?
Why can't we ask him
Kwa nini hatuwezi muuliza
to reveal what he did in the days of Moses?
adhihirisha aliyoyafanya katika siku za Musa?
For he is the same yesterday, today, and forever.
Kwa sababu alikuwa yule yule jana, leo na hata milele.
Habakkuk is praying with a zeal.
Habakuku anaomba kwa ari.
How many warriors are joining me to pray that kind of prayer? I have been telling the Lord, the end of the days, 3,000 got saved in a single speech.
Nimekuwa nikimwambia Bwana, tumesikia siku 3,000 waliokoka kwa msemo mmoja.
Lord, look, we struggle with 300 and only 7 God get saved.
Bwana, tazama, tunang'ang'ana na 300 na wasaba tu wanaokoka.
Please revise what you did in the days of apostles.
Tafadhali rudia kile ulichokifanya katika siku za mitume.
Let us also taste.
Wacha sisi pia tuonje.
Oh. I have heard.
Nimesikia utukufu kwa Baba.
Glory to the Father. Amen. I have heard of the wisdom you have been given Solomon.
Nimesikia hekima uliompa Suleimani, hadi watu wangekimbia kutoka pande zote za ulimwengu kwenda kusikia hekima.
Until people would rush from all corners of the world to go and hear wisdom. Give me that kind of wisdom.
Nipe hekima ya aina hiyo, nifanye ni wa mdhihirishaji wa hekima itokayo kwako.
Make me a displayer of the wisdom that comes from you. Praise the Lord.
Amen.
Seal to see him manifested.
Ari kuona ametukuka.
That is another thing on how to display. The next,
Ifuatayo,
write this very carefully. Supporting the spread
kusimama na kuenea,
of the works of the Spirit
kusimama na kuenea kwa kazi za kiroho,
by supporting the vessels
kwa kusimama na vyombo
being used
Vinavyotumika
in order that they may spread these works.
ili kwamba hili neno, haya matendo yaenee.
Hii matendo haya yaenee. Wacha niseme sasa bila translator ndio muandike. Supporting the spread of the works of the Spirit by supporting the vessels being used in order that they spread these works. Umeandika? Should I pardon once again? Supporting the spread of the works of the Spirit by supporting the vessels being used in order that they spread the works, in order they spread these works, in order that they spread these works. The other way to make God glorified
Njia nyingine ya kumfanya Mungu atukuke.
ni wewe kusimama na vile vyombo vinatumika kuonyesha matendo ya Roho. Unasimama navyo kwa maana unajua nikipaki hiki chombo na kiweze kuenda mbali sana, ni kama ni zile kazi Mungu anamtumia huyu mtu kufanya ndizo ninaeneza. So what are you spreading? The glory.
Kwa hivyo unaeneza nini? Utukufu wa Mungu.
We need people who say, I'm looking for a man of God who is under God's glory.
Tunahitaji watu wanaosema, na tafuta mtumishi wa Mungu aliye chini ya utukufu wa Mungu,
And I vow to support him with everything I have
na ninakiri kumsaidia na kila kitu nilicho nacho kuhakikisha
to make sure he tells people about that glory everywhere.
anaambia watu kuhusu utukufu huo kila mahali.
Every time I see an anointed man,
Kila wakati ninapoona mtu aliyepakwa mafuta,
I always think of how I can boost them,
kila wakati nafikiria vile naweza wasaidia waendelee zaidi katika kile wanafanya,
go further in what they are doing. For I know I may not do it.
kwa sababu na pesa yangu
As long as I know he is spreading the works of the Spirit.
iwe tu anaeneza matendo ya Roho
Na si ya kunenesha tumbo yake,
na sio ya kunenesha tumbo yake.
lakini ni ya kunenesha utukufu kila mahali.
Amen.
Unasema, all my money get lost here.
Pesa yangu yote itapotelea hapa,
Let me throw it here so that I lift this vessel very high.
wacha niitupe hapa, ili kwamba nipeleke hiki chombo mbali,
Because when it goes very high, it will go very far and affect so many people.
kwa sababu inapoenda juu zaidi itaenda mbali zaidi na itaguza watu wengi na Mungu atapendezwa.
And they're going to be praised. That's a very deep revelation. This is one secret many people in the church of the apostles had.
Hii siri watu wengi katika kanisa la mitume walikuwa nayo.
The Bible says many would sell their plots.
Biblia inasema wengi wangeuza mashamba yao,
Si kujengea apostle nyumba.
si kuwajengea apostles nyumba.
Amen.
Walikuwa waleta kwa gospel ndio mitume waweze kufanya kazi ya injili bila kuchoka. Sababu mitume wakifanya kazi ya injili bila kuchoka ni utukufu wa Mungu wanaeneza. That's why the Bible says in their days
Ndiposa Biblia inasema katika siku zao
God did uncountable miracles.
Mungu alifanya miujiza isiyohesabika.
Lakini siku za leo, when you see a man under God's glory,
Unapomuona mtu katika utukufu wa Mungu,
Amen.
instead of supporting, you say this one will die. Kakia vile kanajifanya.
badala ya kumsaidia kusimama naye unasema atakufa.
Sasa sikametokea tu juzi. Ndio vile kanajiinua hapa. Kisema ati kako na Mungu. Oza uone mimi nitamshinda saa hii. Kina, you are only killing, you are not spreading.
Unaua tu, hauenezi.
Amen.
Why can't you become a supporter, a pillar to lift?
Kwa nini usiwe mtu wa kusimama naye nguzo kwa kuhakikisha ya kwamba kuenea kwa maneno ya kiroho itaendelea na kudumu?
Amen.
Amen and amen.
Amen.
That's why I always tell the Lord.
Ndiposa mimi humwambia Mungu kila wakati.
Amen and amen.
Amen.
I always tell God, send me anointed men that I may help them.
Mimi humwambia Mungu, nitumie wapakwa mafuta ili kwamba niwasaidie.
Ndio tueneze mafuta.
Yes.
Ndio tuhakikishe kila mahali kuna harufu.
Go to Bungoma, sawa. When you go to Nakuru, when you go to Meru, Kilifi, Kwale, by the very soon we are believing God to take all the universities for Jesus.
Hivi karibuni tunaamini Mungu atachukua universities zote kwa Yesu,
And all the university students will be baptized in the Holy Ghost.
na wanafunzi wote wa vyuo vikuu watabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Instead of doing prostitution in the street, they will be laying hands on people in the street.
Badala ya kufanya ukahaba katika mitaa, watawawekelea watu mikono katika mitaa.
Oh, we ban prostitution and introduce in feeling of the Holy Ghost.
Tunazimisha ukahaba na tunakufanya kule wataenda.
Amen and amen. How many are going to become an extension?
Amen.
You will extend. Nasema hapa ndiye amefika, wacha niipite. Next. How many are ready for that?
Ngapi wataongezea?
Receive the grace to manifest Jesus wherever you go.
Pokea neema.
In the name of Jesus. The next way,
Njia ifuatayo:
operating in the gift of the Spirit in you.
kufanya kazi,
In the gift, operating in the gift of the Spirit that is in you.
kufanya kazi katika karama ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako.
Making sure you use the gift that we were taught about in the morning
Kuhakikisha unatumia karama hiyo uliyofunzwa asubuhi
to make Jesus known.
kufanya Yesu ajulikane.
You see, when you stand here and teach God's word, even though the whole thing laugh for you,
Unaposimama hapa kufunza neno la Mungu,
will you not reveal God to them? That's enough. It's not a must they join you.
imetosha. Sio lazima waungane nawe.
Not a must they clap. Sometimes I preach and people go out.
Sio lazima wapige makofi. Wakati mwingine nahubiri na wengine wanatoka nje,
Because some messages that I preach are very sore.
kwa sababu messages zingine ambazo mimi huhubiri ni kali.
Kali. Kali. Like pepper. So some cannot bear it. They just leave as I preach. But that's good because the message I preach is the one irritating them. Not that I have insulted them, but there is irritation.
Hivyo ni vizuri kwa sababu
They are irritated by the kind of wisdom they hear.
ujumbe ninahubiri ndio unawachuna chuna.
Say, my mouth will irritate the kingdom of darkness.
Sema kinywa changu, the kingdom of darkness.
I will make the kingdom of darkness peaceless.
I will make the kingdom of darkness peaceless.
In my days, the Lord will be revealed through my gift.
In my day, the Lord will be revealed through my gift.
You are there, God has given you the gift of speaking in tongues.
Uko hapo, Mungu amekupatia karama ya kuzungumza kwa ndimi.
Develop it. Build it. Build it.
Ijenge
You see, the more you speak in tongues,
kadri vile unavyozungumza katika ndimi,
that's how you invoke the spirit of prophecy.
hivyo ndivyo unainua roho ya unabii.
You can't speak in tongues long time and fail to prophesy.
Huwezi zungumza kwa ndimi kwa muda mrefu na ukose kutabiri.
Why?
Kwa nini?
Tongues is wisdom from God.
Ndimi ni hekima kutoka kwa Mungu.
Mtu aseme amen.
Sema amen.
Uliza mwenzako, what is your gift? Please use it. Use it.
Tumia, tumia.
Use it. Basi uongeleshe so many groups in a day. Kama leo Saturday hakuna assignment ya mwalimu, unaweka tukundi 3 3 3 3. 3 hapa, 3 pale, 3 pale. Unaenda lunch, unarudi. 3 3 3. That's what I was doing when I was in secondary school. I would stand in a place boys would gather. There would be a crusade of 7 minutes with an altar call.
Ningesimama mahali wavulana wanakusanyika na tunafanya crusade.
Mtu aseme amen. What is the gift in you? Use it. Now, can I say a gift is a working of the Spirit.
Karama ndani yako ni ipi? Tumie. Karama ni kufanya kazi kwa Roho Mtakatifu.
According to 1 Corinthians chapter 12 verse 6 to 7.
Kulingana na Wakorintho wa kwanza
Kila kipawa ni tendo, ni ufanyikazi wa Roho Mtakatifu. Kila kipawa tulichopatiwa ni ufanyikazi wa aina fulani wa Roho katika maisha yako. So unapokitumia ni kama njia ya kueneza kazi za Roho. Glory. The next one.
ifuatayo,
Walking in the conscious.
kutembea katika kujua.
of the new life
maisha mapya yaliyo ndani ya Yesu.
in Christ Jesus. You are able to display the glory of God when you walk in the conscience of the new life in Christ.
Utadhihirisha utukufu wa Mungu unapotembea katika kujua maisha mapya yaliyo ndani ya Yesu.
Glory to the Father. Write a dash and say, we are a part of Christ,
Sisi ni sehemu ya Kristo
who is the glory himself.
aliye utukufu yeye mwenyewe.
We are a part of Christ, who is the glory himself.
Sisi ni sehemu ya Kristo aliye utukufu yeye mwenyewe.
Amen and amen. Another simple sentence, we are his body.
Ingine ni kwamba sisi ni mwili wake.
The other way to display the working of the Spirit,
Njia nyingine kudhihirisha utendakazi wa Roho Mtakatifu.
what is walking in conscious? What is to be conscious?
Kutembea katika kujua ni nini? Kujua ni nini?
Conscious means aware. You are aware. You are conscious. You are aware.
Inamaanisha una ufahamu.
So in other words, we are saying walking in the awareness
Kwa maneno mengine tunasema kutembea katika kufahamu
of the new you in Christ Jesus.
wewe mpya ndani ya Yesu.
Praise God.
Amen.
Then we also say we are part of the glory.
Kisha tunasema pia sisi ni sehemu ya utukufu.
Why? We are part of Christ.
Kwa nini? Sisi ni sehemu ya Kristo.
Christ is the head.
Kristo ni kichwa, sisi ni mwili.
We are the body. So from here onwards, all these are people.
Kutoka hapa kuendelea chini, hawa wote ni watu.
From here ni Christ.
Kichwa ni Kristo.
Kutoka hapa kushuka ni wewe na mimi tuko hapa.
Amen.
Uliza mwenzako, where are you? Na wengine wako huku, na wengine wako mpaka hapa, hatupiti hapa. Sisi mpaka hapo. Wapi? Huko. Hello, in that body uko wapi? Sisi tunafika hapa. Sasa nani ako na sehemu kubwa? Tuongee. Nini, nani ako na sehemu kubwa? Kwa huo kwa Kristo, kwa Christ sasa. Christ ni kichwa tu. Hii yote ni sisi. Hata kama utadhihirisha yako, nitachukua yangu na yako. Kama mimi ni mkono, wewe ni mguu, umekataa, nitacombine, nichukue mkono na mguu yako nishikanishe. Nipate mwingine huku naye tuinue. We make him known.
Amen.
Say, I'm part of Christ.
Sema mimi ni sehemu ya Kristo.
The life of Christ flows through me.
Maisha ya Kristo inatiririka kupitia kwangu.
Amen and amen.
Amen.
So when you walk in the understanding of that,
Kwa hivyo unapotembea katika kufahamu hiyo, utukufu wa Mungu unadhihirika.
the glory of God is displayed. Amen and amen.
Amen.
The next way, I'm not like to cut this short.
Njia ifuatayo
We also say, by worshiping Him.
tunasema pia kwa kumwabudu yeye.
Whenever you worship Him,
Wakati wowote unapomwabudu,
it's a way of proclaiming His praise.
hiyo ndio njia ya kudhihirisha sifa zake.
It's a way
Ni njia
of glorifying Him.
ya kumtukuza.
The sun was just starting to rise over the airport. It was quiet, peaceful, and cold. Inside the terminal, Ibrahim Traoré waited calmly near Gate 37. He didn't wear a suit. He didn't have bodyguards. He didn't carry anything flashy. To most people, he looked like just another African traveler. But this man was not ordinary. He was Ibrahim Traoré, the president of Burkina Faso. He preferred to travel like this, humble, private, and quiet. No cameras, no loud announcements. That's how he moved. He believed in being with the people, blending in, staying grounded. His return from a diplomatic meeting in Europe was no different. He had finished important talks, discussed matters of gold, sovereignty, and Africa's future. But now, all he wanted was to get home. As he walked toward the Air France flight bound for Ouagadougou, he greeted one of the airport workers in French with a warm smile.
Bonjour, ça va? The worker smiled back, unaware of who he truly was. That's how Traoré liked it. He boarded the plane quietly, nodded politely at the flight crew, and took his seat in business class, row 2A, near the window. No one noticed, no one cared, or so he thought. A few rows behind him, whispers were already starting. A senior French businessman, the CEO of a major energy company, was also heading to Burkina Faso. He was used to VIP treatment, red carpets, champagne, and first-class everything. But when he arrived at the gate, the airline told him business class was already full. The CEO wasn't happy. He didn't accept no. That's when the drama began to build. Quietly at first. Just a small demand.